Mtazamaji wa Zinjibartv, Zinjibartv imepata nafasi ya kufika katika eneo la tukio la ajali ambalo limesababisha gari mbili kugonga. Chanzo cha ajali hiyo ilikuwa ni mwendesha bodaboda na kusababisha athari kubwa na gharama kubwa zilizosababisha ajali hiyo kama hapa tunavyojionea. Zinjibartv pia ilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya mashuhuda walioshuhudia ajali hii kama hapa wanavyozungumza.
Kwa hiyo bado nakuja kushtukizia kuna jamaa kakata barabara kaja kuigonga.
Na alokata barabara yeye alitokea wapi?
Alitokeleza siku moja, lakini kuna tayari kashakosea barabara, anaelekea ilikopakiwa gari, hatimaye kaigonga. Kwa hiyo watumiaji wawe makini kwa sababu uliosababisha ni bodaboda. Bodaboda ndio ambayo imesababisha.
Na boda boda labda
Bodaboda baada ya kugonga tu kainuka kakimbia.
Anaitwa Shame Saidi kutoka Kilwa Masoko. Sawa eh? Mimi nilikuwa natoka hivi huku naelekea hapo kazini kwangu kwa Ndundu hapo. Shaona? Sasa baada ya kufika pale naiona hiyo gari imegonga dereva bodaboda pale, imekata kule, nikajua labda inaenda kugonga nyumba kule. Shaona? Kidogo nilivyosimama ndani katika nilivyokamata noa nyeupe hapa, naona ile gari imekata kona inakuja huku. Sasa baada ya kukata kona kuja huku, mimi ikabidi niruke barabara bila kuangalia. Ikabidi niende nikakae chini kule. Kidogo huku ndo nasikia kwamba amegonga hii gari. Ushaona? Kwa hiyo mimi ninashukuru Mungu kwa kunusurika kwenye ajali hii. Hayo mambo mengine tena watajua wenyewe. Kwa hiyo mimi naongea ambacho nimekiona. Ila nashukuru sana Mungu kwa kunusurika, kwa kuninusuru kwenye ajali hii.
Tumekaa zetu pale na mwenye gari, kukaa pale na mwenye gari, hafla hii gari nyeusi ikatokezea upande huu kuwa kwa sheha huu, ikavuka kwenye junction ile inataka kupinda kuelekea Fuoni. Kitendo inataka kupinda, akatokezea mwenye bodaboda njia hii hapa, akawa yuko mbio. Katika kwenda mbio, akaenda akaivamia hii gari nyuma kule. Kuivamia nyuma ya gari, itabidi mwenye bodaboda aanguke. Kuanguka mwenye gari nyeusi akahumiwa. Kuhumiwa itabidi aingie kule, kuingia kule akavuka tena barabara ya pili, akaja akaigonga gari nyeupe hii hapa, akasota nayo mpaka mbele. Hapa ndo nilipokuwa nafahamu mie mpaka sasa hivi.
Mtazamaji wa Zinjibartv, mmoja kati ya gari zilizopata hasara kubwa katika ajali hii ni hii hapa kama tunavyojionea. Zinjibartv kutoka katika eneo la tukio. Shukrani ziende kwa crew nzima ya Zinjibartv, mkurugenzi wetu Sheikh Salum Maridhia. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Haitha Muhammad, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.